Ukombozi wa mwili.
Yes.
Watu wengi miili yao imechanjwa chale.
Amen.
Watu wengi nyota zinazosababisha mafanikio mwilini zimechukuliwa.
Ndio.
Watu wengi wameshambuliwa akili zao, ufahamu wao, ubunifu wao, maarifa yao zimeshambuliwa kwa kiwango ambacho hawana performance nzuri duniani.
Amen. Ndio. Amen. Yote. Amen. Amina.
Adui anaweza kushusha kiwango chako cha mwili, cha afya, ili ashushe pia kiwango cha madaraja yako ya utendaji kazi.
Amen. Amina. Amen.
Ukapata magonjwa, ukashindwa kuperform vizuri kwenye kazi zako.
Yes. Amen.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya kushughulikia matatizo yaliyoko ndani ya mwili wako.
Amen.
Mwili
Amen.
umefanyika kwa kiwango kikubwa kuwa adui wa kwanza kwenye maisha ya mwanadamu.
Amen. Yes. Amina.
Manake roho hushindana na mwili.
Amen.
Roho inasema ni muda wa kuomba, mwili unaleta usingizi.
Yes.
Roho inasema ni muda wa kusoma neno, mwili unasema ni muda wa kuangalia movie, kuangalia filamu, kuangalia Instagram, kuangalia vitu tu vile ambavyo havina msingi.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Sema amina, havina faida katika ufalme wa Mungu.
Amina. Amen.
Kwa mwili unakuwa ni adui wakati mwingine.
Amina.
Kwa hiyo Yesu akusaidie kuanzia leo.
Ndio.
Miaka yako aliyokuandikia kwenye kitabu cha hatima yako, uwe na afya njema mpaka utakapotimiza hiyo miaka.
Amen. Amina.
Uwe na nguvu za kutosha, usizeeke kiasi kwamba, usichakae kiasi kwamba hata kutembea ukashindwa, au kula nyama mpaka uzeeni kwako, au kuperform vizuri mpaka uzeeni kwako.
Amen. Yes. Amen.
Kuna watu wengine wanazeeka vibaya, lakini nimekuombea wewe utazeeka vizuri.
Amen.